Ni mwendelezo wa kuwafahamisha kile ambacho tunakifanya hapa kwenye chuo chetu na hasa kuelekea muhula huu wa muhula mpya wa masomo ambao unaanza mwezi huu Julai. Kama unavyofahamu, vyuo vingi vilikuwa vimefungwa, sasa vinakwenda kufunguliwa. Kwa hiyo na sisi kama Future tunakwenda kufungua chuo chetu kwa maana ya kwenye eneo la kozi mpya. Kozi hizi zimelenga hasa moja kwa moja katika kuhakikishia ajira vijana wetu wa Kitanzania ambao kwa namna moja ama nyingine tunakabiliwa na changamoto kubwa ya tatizo la ajira. Kwa hiyo tunaamini kozi hizi au ujio wa kozi hizi chini ya mkurugenzi wetu Bwana Robert Mkola, kwa maono yake makubwa, baada ya kukaa na kutafakari, akaona aje na hizi kozi ambazo ni kozi za computer application, lakini tutakuwa na kozi ya hotel management, lakini pia tutakuwa na kozi ya ulezi wa watoto wadogo kwa maana ualimu wa chekechea, lakini pia tutakuwa na kozi ya mafunzo ya urembo pamoja na ususi lakini pia tuna kozi ya umeme, ufundi umeme majumbani pamoja na ufundi magari. Lakini pia ziko kozi zingine mbalimbali ambazo tutazifanya hapa chuoni. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana ndugu wazazi, walezi pamoja na wadau wa elimu kuweza kutuletea vijana wetu na hasa vijana wale wamehitimu kidato cha nne na ufaulu wao umekuwa ni mdogo kwa maana labda amepata division 4, basi tuleteni hapa sisi tuweze kuwapa ajira. Na ninaposema kuwapa ajira, maana yake tunawapa ujuzi ambao wao wanakwenda kuhakikishia ajira ya moja kwa moja. Lakini pia kozi hizi ukiziangalia, hata asipoamua kujiajiri yeye mwenyewe, lakini pia anayo nafasi kubwa sana ya kuweza kuajiriwa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana hapa Future World Vocational Institute. Hiki ni chuo ambacho kimesogeza huduma zake kwenye eneo hili la Chanika kwa Ndevu, kata ya Zingiziwa, na hii ni branch ya chuo chetu cha Future World Driving ambacho kiko pale Gongo la Mboto maeneo ya Ulongoni A. Kwa hiyo mkurugenzi wetu kwa kutambua jiji letu linakuwa, basi ameamua kufungua tawi kubwa au campus kubwa ya chuo chetu hapa maeneo ya Chanika kwa Ndevu jijini Dar es Salaam, kata hii ya Zingiziwa. Lakini mazingira kama mnavyoyaona, chuo chetu ni kikubwa sana na mazingira kama mnavyoona, na huku nyuma yangu ni watu wa kozi za masuala ya udereva, udereva wa magari makubwa kwa maana ya malori pamoja na mabasi unaona, lakini magari madogo pamoja na pikipiki, bajaji huko nyuma yangu wao wanaendelea na shughuli zao huko darasani. Lakini kama unavyoona nilivyokuambia, mazingira yote haya ni chuo chetu, na huko kulia kwangu hapa ni sehemu ya kama karakana vile. Kwa hiyo wacha nikupeleke sasa moja ya madarasa ambayo tutakwenda kuyatumia. Naposema waje kujifunza kompyuta, unatakiwa uone darasa likoje na kompyuta namna zilivyosheheni, lakini usisahau kwamba tunao wataalamu wa kutosha kabisa kwenye eneo hilo la kuwafundisha vijana wetu. Kwa hiyo twende ukaone darasa letu moja baada ya nyingine. Tangulia kusema kuhusiana na kozi zetu mpya, na nimesema niwapeleke kwenye moja ya madarasa ambayo tutakwenda kuyatumia kuelekea kwenye muhula mpya wa masomo, na kama unavyoona hili ni moja ya darasa ambalo tutakwenda kulitumia na hasa kwenye eneo la hotel management. Kama unavyoona tuna darasa la kisasa kabisa. Unaweza ukaona utofauti wa Future pamoja na vyuo vingine. Ni digitali tu, hakuna chaki, hakuna nini, hiyo ngoma unabofya, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana.